Diva, samahani.
Wewe ndo TID, umekuja TID.
Samahani mwanangu, nimepambana na walinzi huko.
Seriously? You guys.
Nimesema lazima niingie hapa kwa sababu ni Diva unatangaza kipindi cha mapenzi, najua nitapata mme.
Asa mbona tulikuwa na interview na TID, what is this?
Sorry, najua sina taarifa na wewe, lakini tu naomba tu leo nataka tu nahitaji nipate mume kwenye kipindi chako.
Yaani wanakuruhusu vipi hao walinzi jamani?
Wamenisumbua kwa wamenikataza, ila tu ninajua sasa suluhisho nitapata hapa. Kwa hiyo nisamehe tu, naomba tu leo hii kwenye studio za Wasafi kwenye kipindi chako. Naomba nipate mume kupitia wewe.
Alafu wewe ndo ulikuwa kwenye Instagram na YouTube unatafuta mume.
Ndio mimi. Nahitaji interview leo na wewe. Hata kama ulikuwa na interview na mtu mwingine unisamee, lakini nahitaji leo interview please.
Mkapo, ujue hapa kwenye hichi kiti, ujue mimi nilivyokuwa naona hizi mambo, I thought, ngoja niweke hii nitoe huyu, maana hivi vitu sijui hata kuvisikia.
Hapa?
Mimi nilifikiri labda wewe unatafuta kiki nini.
Hapana, sitafute kiki.
So this is real, unatafuta mume.
Mimi sifanyi kiki kwa sababu nimetoka mbali mpaka nimefika hapa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sifanyi kiki, mimi nimekuja hapa studio hizi za Wasafi kwenye kipindi chako. Najua kabisa naweza nikapata mume kwa sababu unazungumzia mapenzi hivi.
Hebu liweke ile bango hivyo. Nimeona hapa YouTube kabisa natafuta mume jamani. Umri kuanzia miaka 20 hadi miaka 70.
Yeah. Najua kipindi chako lazima.
Ulikuwa unavutana na nani hapo mlangoni? Producer alikuwa anakugomea kuingia, eh?
Yeah, kuna mtu alikuwa ananigomea kuingia.
Una miaka mingapi?
Tarehe 12 mwezi wa 10 nakuwa nafikisha miaka 34.
34.
Yeah.
Oh, so umri umeenda.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kuamua kutafuta mume?
Kama nilivyokueleza ni kutendwa, alafu nimekaa muda mrefu sana bila kupata mahusiano. Na vile vile tukishafika umri huu kama huu kuanzia miaka 30 kwenda mbele, wanawake wengi sana tunakuwa tunajikatia tamaa kama hatuwezi kupata wanaume wa kuweza kufunga nao ndoa ya.
Mtu.
Kwa hiyo
Manake wanaume wenyewe wanaangalia wale watoto wadogo wadogo miaka 20 mingapi.
yeah. Na hii inakuwa ni changamoto kwa wanawake wengi sana sana kujikatia tamaa. Kwa hiyo nikasema why, kwa nini? Unajua Diva, wanaume wapo wengi sana sana, lakini yule mwanaume ambaye atakaye kuoa, atakaye kuheshimu, atakaye kupenda na kuthamini ni wachache sana.
Kabisa, tena kwa sasa hivi ni wachache na ukimpata umshikilie hasa.
Yeah. Na wanaume hao kupatikana, unaweza ukakuta kundi kubwa la wanaume hata 100 ukampata mmoja. Yeah, kwa hiyo hawapatikani, na ndio maana nikasema acha niingie barabarani. Nitafute mwanaume wangu ambaye atakayenipenda.
Na hilo shela ulinunua shilingi ngapi?
Shela nilinunua kama 150,000 hivi.
Na unafanya kazi?
Yeah, na saluni yangu.
Ah, unafanya kazi saloni kwako, ukaona ni bora ununue shela kuonyesha watu mimi niko serious, nataka kuwa na mume.
Yeah. Yeah. Yeah, ni hivyo. Kwa sababu masuala ya kutafuta mume, kutafuta mchumba kwenye mitandao ya kijamii kama wanavyosema ni mengi.
Okay.
Lakini mimi kwa nini niwe kitofauti? Yeah, nikasema nivae shela.
People needs to see this like in a bigger angle.
Yeah. Yeah.
I will never do that. Ukuona kama labda unajichoresha, watu wanakuchukulia poa labda.
Kwenye mitandao ya kijamii ni hivyo, hata majirani zangu, ndugu zangu wengine tumegombana kwa ajili ya kitu, lakini hawajui undani wangu. Undani wangu hawajui kabisa.
Sababu kama una miaka 34 sasa hivi ina maana una miaka 6 mbele uwe na miaka 40.
Yeah, of course.
Kwa hiyo umeona hii ni do or die. I need a husband.
Yeah. Yeah, mwanamke akishafika kuanzia miaka 30 na kama hajapata ndoa ni changamoto. Na hii inasababisha changamoto kwa wanawake wengi sana. Mwisho wa siku anaweza akachukua mwanaume asiyefaa akakuwa naye, mwisho wa siku akawa anampiga sana, akawa mlevi sana, na kuna matukio mengi ambayo anaenda kuwafanya.
Kwa the pressure is too high.
Yeah.
Damn, man. Pole sana.
Asante sana Dave.
Ulikuwa na wanaume wangapi kabla ya kuamua kwenda barabarani kwenye madaladala kutafuta mume? Na walikufanyia kitu gani? Umesema dharau. We mwenyewe ukoje? Are you okay mentally? Akili yako iko sawa?
Akili yangu ipo sawa kabisa, na nina watoto na na biashara zangu.
Una watoto?
Yeah, of course.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wako wanakuona unavyotafuta mume mpaka unaingia studio kiguvu.
Yeah, kwa sababu sivunji sheria na ninatafuta stara. Diva, natafuta stara, natafuta mume wa maisha, natafuta mume ambaye atakayenipenda.
You believe ndoa ni stara?
Yeah, of course. Ndoa ni stara.
Ni lazima mtu unaamini aolewe?
Kuna kipindi fulani ukifika ni lazima upate ndoa.
Mimi mbona naona sio lazima. As long as you're happy, you have money, you live. So kila kitu ndoa ndoa. I don't know why Watanzania ndoa wanaendekeza ndoa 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 ndoa. Na mfano akitokea mwanaume Muislamu.
Kama tutakubaliana. Yeah. Yaani mimi ninachohitaji sio tu mradi mwanaume kwa sababu ananiona hapa Wasafi wakaja. Sio kila mwanaume ambaye naweza nikamkubali.
Lovey Dovey.